Madogo wanafuta nyimbo za wasanii ili waongelewe. Ni maneno ya msanii kutokea Burundi anayejulikana kwa jina la Mistachampigne, ambapo ameweza kuwapa tahadhari baadhi ya media za Tanzania, lakini pia na wasanii kwa kudai kwamba kitendo ambacho kinafanywa na wasanii wadogo siku hizi ni kitendo ambacho sio kizuri, kwa kuwa kinawafanya waweze kuongelewa zaidi. Kwa mjibu wa maelezo ambayo aliyatoa Mistachampigne, alidai kwamba media za Tanzania muwe makini na hawa madogo ambao wako wanatoa nyimbo za wasanii wenu YouTube. Lengo lao ni kuongelewa. Wakiisha toa nyimbo na msanii wenu YouTube, ninyi uko mnawapa interview na kuwaongelea wao huku wanafurahi, kumbe wanaharibu kazi zenu. Mwe makini sana. Juzi wametoa nyimbo ya Diamond na Jux mkaongelea, leo wametoa nyimbo ya Alikiba mmewaongelea, na kesho watatoa ya Marioo, Rayvanny na wengine. Ameweza kuandika msanii wa Burundi anajulikana kwa jina la Mistachampigne, ambapo imekuwa ni kasumba ambayo inawakuta wasanii wakubwa kwa kudai kwamba kuna wasanii ambao ni madogo ambao wengi wanaweka claim kwenye mtandao wa YouTube kwa kudai kwamba nyimbo hiyo imeibiwa au kuna baadhi ya vionjo ambavyo vipo kwenye hiyo nyimbo, aidha kwenye nyimbo au kwenye biti, ambapo wengi wanadai kwamba kwenye ile hakimiliki ya wimbo husika, na ndipo ambapo nyimbo hizo zinatolewa kwenye mtandao wa YouTube, yani zinashushwa na baadaye hao madogo wanaongelewa. Kwa mfano waliutoa wimbo wa Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz, baadaye hao madogo wakaongelewa zaidi kwa kudai kwamba wao huo wimbo wana haki miliki zao, lakini baadaye wakaja wakatoa tena wimbo wa Alikiba wakidai kwamba wimbo huo kuna baadhi ya vionjo ambavyo vipo mle ambavyo wameweza kuvichukua, yani kuvikopi, na ndio maana wanaweka claim ili YouTube waushushe mpaka watakapokubaliana wawili hao. Kwa mjibu wa Mistachampigne dai kwamba hicho sio kitu kizuri, kwa kuwa media za Tanzania ndizo ambazo zinawapa promo hao madogo, hivyo madogo wanaona kama wako sahihi, kumbe wanaharibu kazi za watu, kwa kuwa kama media za Tanzania hazitakuwa makini, basi zinaanza kuharibu kazi za watu, kwa kuwa hao madogo lengo lao wanataka kuongelewa, hivyo wataweza kutoa nyimbo za wasanii tofauti tofauti akiwemo Marioo, Rayvanny na wengine wengi, kwa kuwa wanakuwa wanajua kwamba wao wakitoa huo wimbo ni lazima wataongelewa.